Name is Deco B. I represent Kiswahili TV all the way from the Giridi Boss, the Giridi yetu yetu. Yo, leo BASATA wako town na Masai Mmbea ni moja ya wasanii ambao wamekuja kupiga story na BASATA. Niko na Masai Mmbea hapa, atafunguka mambo kibao walioteta na BASATA kule. Masai Mmbea, inakuwaje mzee baba?
Kwanza salama kabisa, shikamoo.
Hebu wasalimie kwanza kinyumbani bana, wanakujuaje mzee?
Ewa, enda super pookin. Mimi naitwa Masai kama kawaida, ni ule Masai wa kwanza ambaye ni Mmbea. Leo tumekuja kusungumuza na wasasi wa sanaa. Kwa hiyo nimevaa kwanza, hapa ni Tanzania, lakini nimevaa na nguo ya Kiswahili japokuwa inanifinya hapa chini inanifinya, lakini niko mzuri.
Safi sana. Wewe ni Masai Mmbea, mwanangu. BASATA wako hapa, najua mmepiga nao story kibao sana. Ajenda kubwa ilikuwa ni nini?
Agenda kubwa bana ni wasanii wa Arusha sasa na sisi tuonekane huko mbele, lakini pia tulikuwa tuna vilio vyetu kwa sababu wasanii wa Arusha tumeona kama tuko nyuma sana. Kwa hiyo tumekuja kuonana na wazazi wetu, kazi zetu pia ziende na sisi pia tuwe wakubwa. Hata ikitokea dili inakuja A Town, wasije na watu kutoka Dar, watuchukue na watutumie sisi artist wa Arusha.
Mmefikia wapi?
Tuko kwenye maongezi na maongezi yalipofikia ni mahali pazuri, kwa sababu wazazi wameamua kusikiliza watoto. Hope kwamba vile vitu ambavyo tumewaambia, hope kwamba watazifanyia kazi, then kutakuwa kuna kikao kingine, kila kitu kitakuwa fresh.
Wasanii gani wenye majina yao labda wamekuja kuungana na nyie kuja kusupport Arusha?
Wasanii wenye majina yao wapo wengi, wako wengi. Nimemwona ndugu yangu, rafiki yangu HD, nimemwona Katarina. Mama Nairo aliniambia anakuja, lakini sijabahatika kumuona.
Kwa hiyo baada ya BASATA unawaahidi mashabiki zenu huenda mambo akawa fresh sana kwenye swala la mpunga pia.
Ya, sio yo, yani kuna vitu ambavyo sasa hivi ukifuatilia page ya Masai Mmbea haina clip nyingi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitengeneza vyo vya kibiashara. Kuna movie, kuna series nyingi kutoka A Town. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatuzuia sisi kufika huko, lakini kwa sababu BASATA imeamua kutusogelea, imeamua kuonyesha ushirikiano na upendo, hope sasa hivi tunatoka hapa tulipo tunaenda hatua nyingine. Ngazi ya kwanza ndio inakuwaga ni ngumu, lakini ile tu kutenga muda na kuja kutusikiliza ni kitu kikubwa. Hiyo nilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni sisi sasa kama artist kupambana na kuhakikisha kwamba tunafika huko ambapo tunataka kufika.
Ni kitu gani ambacho hakijazungumziwa pale kwenye kikao chenu na BASATA ungependa kuwaambia kupitia channel ya Kiswahili TV?
Kwanza kabisa nishukuru kwamba sasa hivi pia tuna online nyingi hapa A Town Kiswahili TV, mnafanya vizuri, big up sana. Lakini pia vitu ambavyo tumeviongea huko ni vitu vingi, na hapa nimetomoka tu kidogo, kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea. Mimi nilikuwa nataka nidili sana na artist kwa sababu BASATA wao wapo kwa ajili yetu sisi, ni sisi kufanya vitu ambavyo ni vizuri, quality na kiwango, ili tukipeleka kule tukisema okay, tunahitaji support yenu, tutapata. Ni artist kama artist kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako kuigeuza sasa, yani tusifanye ile yoyo kwamba A Town ni nini, tutoke kwenye ile zama za A Town alafu tufanye vitu business. Unajua? Ya, una kipaji usiishie tu kuonekana kwamba wewe kwenye Kiswahili, geuza kipaji ambacho ulichonacho kuifanya kuwa business. Unajua changamoto ya artist wa town ni moja, wana ile kwamba mimi yo bana, unajua mimi ni mtu wa town, sijui na unakula mavitu gani. Hiyo sio hip hop na hiyo sio Arusha. Arusha sasa hivi ni tunatakiwa tubadilishe kipaji ambacho tuko nacho, tunaifanya biashara. Matusi, sijui ngumi ngumi hizo tunaziacha huko, alafu tunafanya kitu ambacho kinaweza kikatupa sisi kipato.
E bana, fresh sana. Hebu waage mashabiki zako kinyumbani.
Kwanza niache kwa kusema kabisa ashe na leng, Mwenyezi Mungu abariki sana hii Kiswahili TV. Endelea kunifuatilia kwenye page yangu, naandika Masai Mmbea alafu naweka namba 1, kila kitu ni mzuri. Sasa hivi wakina dada bana wamekuja na mambo yao moja, wanasema kwamba haki sawa. Toningo wanaona kama wanaume sisi tunanenepa, tuna enjoy kitu ambaye nawaambia wanaume tumejiandaa, waje watupe mimba, watuharibie maisha, sisi tukae kama wao alafu wao wakae kama sisi, maana sasa hivi kitu ambao wamekuja naye watatutoboa macho.
E bana, mzuka sana Masai Mmbea.
Ashe na leng, ashe tukulu.